Yaani leo nakwambia yani huyu jamaa niliyempata mambo mukide, mimi napenda vitu vyembamba vyembamba virefu. Alisema maeneo haya. Sasa sio atakuwa amesimama wapi?
Eh. Oh, sawa. Halo.
Halo. Niko haya maeneo uliyokuwa umesema eh?
Ah, la, sasa niambie. Mimi niko hapa, okay poa.
Ndio kuna nyumba kama ina rangi ya ugoro, sijui ina rangi nyeupe.
Sawa, mwenyewe katika kwenye kona hapa, mpati harusi hapa, nakusubiri kitambo kweli mamangu. Ah.
Ehe, mimi nimevaa gauni refu.
Eh.
Nina saa mkononi na bangili na hereni zangu za nyeupe.
Basi poa chapu mama.
Sawa, ngoja nisogee.
Toto macho nayo sio hatari. Pale mzee na nzuri na poa kwenye maneno. Dada mama.
Safi.
Sawa mzima.
Mzima.
Ah, sasa nimesimama kweli muda mrefu hapa nakusubiria wewe tu rafiki yangu.
Unamsubiri nani?
Wewe.
Wewe unanijua?
Sio hapo nilikuwa naongea hapa na kwenye simu naye nakupigia ukaniambia subiri na mpaka nikuelekeza umevaa gauni hapa mimi. Tena.
Babu, duniani wawili wawili. Unajua mimi wewe?
Hapana dada.
Umenifananisha kaka.
Hapana dada yangu, hebu angalia. Nilikuwa nakupigia wewe namba si ya kwako dada yangu au?
Simu yangu hii hapa wala haijapigiwa mtu.
Hamna, nisikilize dada yangu. Mbona kama unataka kuniriski bwana dada yangu?
Fananisha duniani. Riziki gani duniani wawili wawili? Umenifananisha kaka.
Namba si hapa, ngoja tuone.
Ah, babu.
Dada si naita rafiki yangu.
Ah, sio mimi. Wewe ukamuue nani?
Dada. Dada.
We, ukamuue nani?
Ah, dada.
Ukamuue nani? La.
Ah.
Hey.
Mbona kama hivyo?
We, nitakuitia mwizi. Nitakuitia.